Salimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya, nataka nikufunulie sura halisi ya Baba wa mbinguni. Wengi wanamchanganya Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo. Ni kweli wote ni Mungu mmoja, lakini kila mmoja ana udhihirisho wake. Kama video iliyopita nimejaribu kukuonesha Yesu Kristo mwonekano wake yukoje, lakini Baba yeye hayuko kwenye mfumo wa umbo la mwanadamu. Yesu Kristo pekee ndo ana umbo mfumo wa mwanadamu, maana Yesu Kristo ndo amejidhihirisha katika mwili wa mwanadamu. Sasa lakini Baba wa mbinguni yeye ana umbo mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na kwenye kiti chake cha enzi yeye kunatoka umeme, sauti na ngurumo. Sasa nataka nikusomee hichi uweze kumwelewa vizuri Baba wa mbinguni, ili unapoomba utembee na ufunuo huu na kupa uhakika utaanza kumwona Baba akifanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Tusome alafu utaanza kuelewa kitu. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, ndio inamweleza Baba wa mbinguni na mfumo mzima wa kiti cha enzi na jinsi ufalme wake na jeshi lake linavyofanya kazi. Maandiko anasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, natazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Hebu angalia, ni mmoja ameketi juu ya kile kiti. Mstari wa 3 anasema, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi. Huo ni muonekano wa Baba mwenyewe ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme, sauti na ngurumo. Na taa saba za moto ziliweka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi pande zote za kile kiti walikuwepo wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwepo, aliyeko na anayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Kwa hiyo usipuuze, huu ni mwonekano wa Baba mwenyewe wa mbinguni. Unaweza kumjua, kuomba kwa kutumia ufunuo huo, na pia unaweza kuomba kwa kutumia ufunuo wa Bwana Yesu Kristo. Ufunuo wa Bwana Yesu unaweza kuupata pia kwenye hichi kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka 20, na moja kwa moja utatembea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.